Ebana, karibu katika tukumbushane ya Bwana underscore Fundi, Bwana Fundi TV. Tuko vizuri sana kwa muda huu. Nataka nikukumbushe tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Naweza nikasema tarehe na siku kama leo, klabu yenye historia kubwa sana kule barani Ulaya, miamba kutoka pale nchini Uingereza na London, nazungumzia klabu ya soka ya Chelsea, walimsainisha au walimtambulisha rasmi kocha wa Kijerumani Thomas Tuchel ama TT, wengi wanapenda kumuita hivyo, baada ya kocha huyo kutambulishwa kuwa kocha wa klabu ya soka ya Chelsea akichukua mikoba ya Frank Lampard ambaye alikuwa ametimuliwa. Kocha huyo aliongoza Chelsea katika mafanikio makubwa ndani ya muda mfupi na leo ametimiza miaka miwili tangia alitambulishwa katika klabu ya soka ya Chelsea miaka miwili iliyopita, lakini kwa sasa tayari alishatimuliwa na nafasi yake tayari ilishazibwa, au vipi? Nikukumbushe kidogo kile ambacho alikifanya akiwa katika klabu ya soka ya Chelsea. Kocha huyo alicheza katika mechi 99 akiongoza klabu ya soka ya Chelsea katika ushindi 62, yani ushindi mara 62, lakini pia aliongoza klabu hiyo kutoka sare mara 19 akiwa kama kocha. Lakini klabu hiyo ya Chelsea ilifungwa mechi 18 akiwa katika kiti cha usukani wa klabu hiyo. Lakini pia aliongoza klabu hiyo kufunga magoli 196 katika enzi za ukocha wake. Lakini pia klabu hiyo ilifungwa magoli 105 katika enzi za ukocha wake ndani ya klabu ya soka ya Chelsea ama Chelsea the Blues, wengi wanapenda kuita hivyo. Kingine ambacho alikifanya kocha huyo ni kuipa mataji. Ubora wa kocha siku zote wanasema mataji katika klabu pia yaonekane. Sasa kocha huyo alisaidia Chelsea kutoa mataji kadha wa kadha, ikiwa ni mataji matatu katika enzi za ukocha wake ndani ya klabu ya soka ya Chelsea, ambapo alisaidia Chelsea kutoa taji la kombe la dunia upande wa vilabu ama FIFA Club World Cup mara moja, lakini alisaidia klabu hiyo kuchukua taji la UEFA Champions League au klabu bingwa barani Ulaya. Lakini pia alisaidia klabu hiyo yenye maskani yake pale London kuchukua taji la UEFA Super Cup. Safari ya Thomas Tuchel ikaja ikakatishwa baada ya mwenendo mbovu mwishoni mwa maisha yake ya soka katika klabu ya soka ya Chelsea. Kwa sasa kocha huyo hayuko katika klabu ya soka ya Chelsea, lakini wana Chelsea watamkumbuka, na tayari ishatimia miaka miwili tangu alisajiliwa katika klabu ya soka ya Chelsea, lakini kwa sasa tayari wameshamtimua. Mimi naitwa Boniface Allen, Bwana Fundi, twende pamoja katika taarifa mbalimbali nyinginezo nyingi, ikiwa ni pamoja na kukumbushana hapa hapa katika peji ya Bwana Fundi TV YouTube. Kumbuka kusubscribe, like na kucomment.